Elohim, Eternal One. Elohim, you never change. Elohim, Eternal.
Kila mara. Bwana asifiwe. Alitempt kanisa. Bwana asifiwe. Akaua mmoja wao, akasema nikiwa huyu mmoja au wengine watabaki bure. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mkristo bila imani ni kama gari bila injini. Bwana asifiwe. Yaani Mkristo bila imani ni kama kuna kitu important imetolewa kwako. Bwana asifiwe. Bila imani huwezi fika katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Bila imani hauwezi fikiria malengo yako. Bwana asifiwe. So kanisa ilikuwa imejaribiwa na imani yao ikachukuliwa. Amen. So kanisa walikuwa wamebaki bure. Bwana asifiwe. Shetani alijua akishachukua James kanisa itabaki bure. Bwana asifiwe. Hata wakikesha wakiomba imani yao itakuwa hakuna. Bwana asifiwe. Ndio maana shetani anakupiga piga kila mara, anataka tu achukue hiyo imani. Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua ukikuwa na imani, ukiomba utapewa. Bwana asifiwe. Ukibisha utafunguliwa. Ndio maana anakujaribu jaribu, anapitia kwa watoto, anapitia kwa ndoa, anapitia kwa kazi, anapitia kila sehemu ili tu achukue imani. Amen. Kwa sababu anajua ukikuwa na imani, you will do the impossible. Bwana asifiwe. Ndio maana anahakikisha amechukua imani yako. Amen. Tutasoma kitabu ingine, Matthew 14:27. Matthew 14:27. Inasema, but tutaanzia 27. But immediately Jesus spoke to them saying, "Take courage, it is I, do not be afraid." Bwana asifiwe. Ukianzia hapo nyuma ni wanafunzi wa Yesu walikuwa katika mashua. So wakaona, wakakuwa katika meli, wakaona Yesu anakuja. Bwana asifiwe. Lakini hawakuamini kuwa ni Yesu. So Yesu akawaambia, chukueni imani ama chukueni nguvu, ni mimi. Bwana asifiwe. 28 inasema, and Peter answered him and said, "Lord, if it is you, come, command me to come to you on the water." 29. And he said, "Come." And Peter got out of the boat and walked on the water and came toward Jesus. But seeing the wind, naomba mtu anisomee hapo kwa Kiswahili. But seeing the wind, he became afraid and beginning to sink. He cried out, saying, "Lord, save me." Amen. Mtu anisomee kwa Kiswahili kuanzia verse 27.
Mara Yesu alinena akawaambia, "Jipeni moyo, ni mimi, msiogope." Petro akamjibu akasema, "Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji." Akasema, "Njoo." Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, "Bwana, niokoe."
Soma verse 30 kwa capital letter, sehemu ongeza sauti kidogo.
Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, "Bwana, niokoe."
Amen. Bwana asifiwe. So in story ya Peter, aliona Yesu akitembea kwa maji na pia yeye akatamani kutembea kwa maji. So akaambia Yesu, niruhusu nije. Bwana asifiwe. Na Yesu akamwambia kuja. Bwana asifiwe. So Peter akatoka kwa maji, akatoka kwa boat, akaanza kutembea kwa maji. Bwana asifiwe. Lakini alipoona upepo, Bwana asifiwe, akaogopa. Bwana asifiwe. So inamaanisha hapo mwanzo Peter alikuwa na imani. Bwana asifiwe. Alikuwa na imani kubwa mpaka akajiona anaweza tembea katika juu ya maji. Bwana asifiwe. Alikuwa ako strong katika faith, akaona anaweza tembea kwa maji kama Yesu. Lakini Kwa maji, akaona upepo na akaogopa. Bwana asifiwe. Na alipoogopa, imani yake ikachukuliwa. Bwana asifiwe. Imani yake ikatikisika. Bwana asifiwe. Na akaanza kuzama. Bwana asifiwe. Verse 31 nasema, "And immediately Jesus stretched out his hand and took hold of him and said to him, O you of little faith, why did you doubt?" Bwana asifiwe. O you of little faith, why do you doubt? Why did you doubt? Bwana asifiwe. So Peter alikuwa na imani kubwa kabla hajakanyaga katika maji. Bwana asifiwe. Lakini alipokanyaga katika maji alianza kuwaza, hey, kwani si maji ni mingi sana? Bwana asifiwe. Kwani zinaweza kuwa mamba? Bwana asifiwe. Imani yake ikaanza kupunguka. Bwana asifiwe. Imani yake ikaanza kutikisika. Amen. Na akaanza kuzama. Yaani alipoona upepo akaanza kuzama. Bwana asifiwe. Aliogopa. Bwana asifiwe. So imani yake ilichukuliwa. Bwana asifiwe. Imani yake ilikoma. Alikuwa na imani kubwa, lakini imani yake ikakoma. Bwana asifiwe. Mwivi akaiba imani yake. Bwana asifiwe. Na akaona upepo. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo hakuwa anaona upepo. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo hakuwa anaona kina cha maji, lakini alipokanyaga kwa maji, shetani akaiba imani yake, shetani akatikisa imani yake na akaogopa. Bwana asifiwe. Na alipoogopa akaanza kuzama, akaambia Yesu, niokoe. Amen. Sio ndivyo ndio Wakristo wa leo tupo. Bwana asifiwe. Tunakuanga na imani, lakini tunapoona upepo, tukiona wind, Bwana asifiwe, tunaogopa. Bwana asifiwe. Sijui upepo yako ni ndoa, sijui upepo yako ni kazi, sijui upepo yako ni mahali unapoishi, sijui upepo yako ni uchumi, sijui upepo yako ni magonjwa. Unapoona upepo unazama. Bwana asifiwe. Usiruhusu kuzama. Ambie jirani yako usiruhusu kuzama. Salamia mwingine mwambie usiruhusu kuzama. Hata kama unaona upepo usiruhusu kuzama. Bwana asifiwe. Usiogope. Bwana asifiwe. Maana Yesu ako. Bwana asifiwe. Peter alisahau kuwa ako na Yesu. Peter alisahau kuwa Yesu ako pale mbele. Bwana asifiwe. Ndio shetani anachukua imani yetu, tunasahau. Tunasahau kama Mungu alituambia yeye ni kila kitu. Bwana asifiwe. Yeye anajua kila kitu. Bwana asifiwe. He is all knowing. Anajua. Bwana asifiwe. Anajua shida yako. Bwana asifiwe. Anajua kuna uchumi ni mbaya. Amen. Anajua hiyo magonjwa yako. So usizame. Ambia mwenzako usizame. Asubuhi ya leo usiruhusu mawimbi kuzamishe. Usione mawimbi ukazama. Usione gharika ukazama. Usione mateso ukazama. Bali simama imara, kwa maana bila imani it is impossible to please God. Amen. Can somebody clap to Jesus? Can somebody make a full noise to Jesus? Without faith it is impossible. Ndio maana shetani akaiba imani ya Peter, akaambia Peter kuna mawimbi. Hauoni Peter kuna mawimbi? Hauoni Peter maji ni mingi? Peter akasahau ako na Yesu. Peter akasahau imani yake lazima labda inatakana ikuwe kubwa. Bwana asifiwe. Na akaogopa, na alipoogopa akaanza kuzama. Yesu akamwambia, wewe wa imani haba, kwa nini umedoubt? Bwana asifiwe. Usinge doubt. Bwana asifiwe. Katika shida yako uko na Yesu. Amen. Peter alisahau Yesu ndio ule pale amesimama. Amen. Peter alisahau Yesu ndiye alimwambia njoo. Amen. Alisahau Yesu ako na uwezo. Alisahau Yesu ni wa neema. Alisahau Yesu majina yote mazuri ni yake. Kama ni njaa, yeye ni Jehova Jireh. Amen. Kama ni magonjwa, yeye ni Jehova Rafa. Amen. Kama ni shida, yeye anaweza mambo yote. Bwana asifiwe. So Peter alisahau, shetani akaiba mawazo yake, shetani akachukua imani yake, akabaki bure na akaogopa. So alipoogopa akaanza kuzama.
Katika hiyo shida yako usiogope. Bwana asifiwe. Yesu ako pembeni anakuambia njoo. Amen. Yesu ako ng'ambo anakuambia njoo. Bwana asifiwe. Ni wewe tu kujipa imani na kutembea juu ya maji na umwendee Yesu. Bwana asifiwe. Usiruhusu imani yako ikatikisika. Haijalishi uchumi umefika kiwango gani, Mungu anajua ni kwa nini. Amen. Anajua ni kwa nini ametupitishia katika haya. Bwana asifiwe. Yesu anajua ni kwa nini, kwa sababu alisema yeye anajua kila kitu. Bwana asifiwe. Anajua mwanzo na mwisho. So kabla hata hii uchumi kuwa hivi, Mungu alishajua. Bwana asifiwe. So usiruhusu imani yako ikatikisikwa, usiruhusu imani yako ikachukuliwa, kwa kuwa Bwana anajua yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anajua yote. Bwana asifiwe. Anajua mateso yako. Bwana asifiwe. Usiruhusu hiyo mateso ikaiba imani yako. Usiruhusu hiyo shida ikaiba imani yako. Bwana asifiwe. Usiruhusu watoto wakaiba imani. Labda shetani amepitia kwa watoto. Usiruhusu imani yako ikatikisika. Yesu ako pale anakuambia njoo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. The book of Matthew 21:18. Matthew 21:18. 21:18 inasema, "Now in the morning when he returned to the city, he became hungry, and seeing a lone fig tree by the road, he came to it and found nothing on it except leaves only. And he said to it, 'No longer shall there ever be any fruit from you.' And at once the fig tree withers. And seeing this, the disciple marveled, saying, 'How did the fig tree wither at once?' And Jesus answered and said to them, 'Truly I say to you, if you have faith and do not doubt, you shall not only do what was done to the fig tree, but even if you say to this mountain, 'Be taken up and cast into the sea,' it shall happen.'" Bwana asifiwe. Verse 21 ukirudia. And Jesus answered and said to them, "Truly I say to you, if you have faith and do not doubt." If you have faith and do not doubt. Bwana asifiwe. If you have faith and do not doubt, utaombea magonjwa. Bwana asifiwe. Haijalishi daktari alisema huwezi pona. Bwana asifiwe. If you have faith and do not doubt, labda wewe ni mwokozi wa nchi yetu ya Kenya. Bwana asifiwe. Amen. The Bible says the Lord is the same yesterday, today and forever. Bwana asifiwe. Na kwa nini matendo yenye Mungu alitenda jana, mbona asitende leo? Bwana asifiwe. Jana Mungu aliokoa Lazaro. Bwana asifiwe. Jana Mungu alitembea juu ya maji. Bwana asifiwe. Jana Mungu aliponya viwete. Bwana asifiwe. Kupitia kwa manabii wake. Kupitia kwa Elijah alicommand mvua isinyeshe. Bwana asifiwe. Na haikunyesha. Kupitia kwa mtumishi wake alicommand moto na moto ikashuka. Bwana asifiwe. Kupitia kwa mtumishi wake aliambia mtumishi wake, stretch fimbo yako na maji itakuwa parted. Bwana asifiwe. Kwa nini asitende leo? Kwa nini asiponye leo? Bwana asifiwe. Kupitia kwa Peter aliponya. Bwana asifiwe. Kupitia kwa Paulo aliponya. Bwana asifiwe. Yaani Mungu kitambo alifanya wonders, mbona leo asitende? Ni kwa sababu imani ya leo imeshushika. Bwana asifiwe. Tunaomba bila imani. Bwana asifiwe. Yaani uko tu Bwana naombei magonjwa, mpaka unaongea kwa ndimi, hey, unakesha, hii magonjwa lazima itoke. Ukishafika kwa mlango, na si daktari alisema kansa haiwezi pona, na si mwenzangu alikufa kwa kisukari, na si yani unaanza kujiuliza, shetani anakuambia na ukumbuki. Bwana asifiwe. Umekaa tu hapa unaombea uchumi, unaombea uchumi, unaombea uchumi. Ukifika hapo hivyo nje unasema Mimi Mungu anaweza pitia kwa mimi vile nakaa hivi. Bwana asifiwe. Yaani umesha doubt. Haijalishi umekaa 10 hours kwa maombi. Bwana asifiwe. Ukishafika hapo nje umedoubt. Na ukisha doubt, it is impossible to please God. Si mimi nimesema, Biblia. Hebrews 11:6, it is impossible to please God. Bwana asifiwe. So kitambo Mungu alikuwa anapitia kwa manabii wake. Bwana asifiwe. Alikuwa anapitia kwa kina Elijah, alikuwa anapitia kwa kina Paul. Bwana asifiwe. Alipitia kwa watu, Bwana asifiwe, katika kina Peter. Bwana asifiwe. Wakafanya wonders, lakini imani yao ilikuwa juu. Bwana asifiwe. Imani yao ilikuwa intact. Bwana asifiwe. Imani yao ilikuwa imara. Ndio maana Elijah alicommand mvua isinyeshe na haikunyesha. Ndio maana Elijah alicommand moto na moto ukashuka. Bwana asifiwe. Lakini Wakristo wa leo tuna doubt. Kishaomba unaweza kufikiria shida zangu. Ushaanza kudoubt, unajihurumia. Unajihurumia. Unaanza kuimba wimbo za huruma. Unifinyange. Bwana asifiwe. Siri ya machozi, yani imani yako ilipua. Hata una imani hata kama punje cha haradali. Bwana asifiwe. Yaani ukitoka kwa maombi ukishafika pale kwa mlango. Hey, na kesho landlord alisema atafunga mlango. Mungu wangu, Bwana asifiwe. Auamini Yesu ako pale na kuambia njoo. Bwana asifiwe. Imani yako ishaibiwa. Ndio maana ukiomba haujibiwi. Amen. Kwa sababu bila imani hauwezi kufanya chochote. Bwana asifiwe. Ukisoma Hebrews 11 inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe. Yaani hauioni lakini unatarajia tu. Bwana asifiwe. Na inasema kwa imani wale wazee wa kitambo walishuhudiwa. Amen. Kwa sababu walikuwa na imani. Mtu anifungulie Hebrews 11 kuanzia 1. Kwa imani wazee wa kitambo walishuhudiwa, kama Abrahamu alishuhudiwa, tunamshuhudia mpaka leo. Amen. Kwa imani Abrahamu alitoa mtoto wake. Kwa imani alitoka katika nchi yake akaenda katika foreign land. Bwana asifiwe. Kwa imani tunaona Elijah alishusha moto. Bwana asifiwe. Tunaona kwa imani wale wazee wetu wa kitambo walishuhudiwa kwa sababu walikuwa na imani. Hawakuruhusu hali ikaiba imani yao. Bwana asifiwe. Hawakuruhusu circumstances ikatikisa imani yao. Walisimama katika imani. Bwana asifiwe. Tunaona Elijah alipitia katika moto. Alikuwa anataka kukuliwa. Bwana asifiwe. Lakini kwa imani alisimama imara. Bwana asifiwe. Kwa imani aliendelea kuwa na nguvu. Amen. So unahitaji imani katika hiyo jaribu yako. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Biblia inasema Mungu anaandaa milango ya kutokea. Bwana asifiwe. So katika hiyo majaribu yako unahitaji tu imani na utatoka. Bwana asifiwe. Amen. Unahitaji tu imani. Bwana asifiwe. Hauhitaji kung'ang'ana kuwaza waza wewe utafanya nini. Bwana asifiwe. Unahitaji imani. Can you imagine Abrahamu aliambiwa toka. Yaani toka, unaacha land yako. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa na ng'ombe unaacha. Kama ulikuwa na maheka unaacha. Na akaambiwa nenda. Bila kitu. Bwana asifiwe. Acha land yako nenda. Bwana asifiwe. Lakini kwa imani hakuanza kuwaza, nikifika huko ndalimaje? Nikifika huko si wanaweza niua, mimi ni mkimbizi. Nikifika huko sitaishi kwa hema. Hakuwaza. Kwa imani alitoka. Bwana asifiwe. Kwa imani Elijah aliomba. Amen. Amen. Elijah alipokuwa anaomba mvua inyeshe, alikuwa anatuma mtumishi wake. Mtumishi wake kenda mara ya kwanza hakupata kitu. Bwana asifiwe. So sijui ni muda gani alikuwa anaomba, labda ni 2 hours, 3 hours, 1 day, 2 days. Labda tuseme alikuwa anaomba 1 day. Bwana asifiwe. So akaomba leo, hakuna sign. Kesho akaomba, hakuna sign, mpaka siku 7. Bwana asifiwe. Kama ingekuwa ni mimi ningeomba siku ya kwanza aniseme Mbele kuzuri. Bwana asifiwe. Lakini yeye aliendelea kuomba kwa imani. Bwana asifiwe. Hakuchoka. Bwana asifiwe. You need faith in that problem that you have. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anawaambia ukikuwa na imani utaambia hii mlima toka. Bwana asifiwe. So ukikuwa na imani utaombea uchumi wa Kenya na uchumi wa Kenya ikakuwa sawa. Amen. Jibu ya nchi yetu iko kwa mkono wako, unahitaji tu imani. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu alitenda jana, mbona leo asitende? Na amesema yeye the same today, yesterday and forever. Bwana asifiwe. Mbona leo atendi? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu imani yetu ishaondolewa. Amen. Ni kwa sababu imani yetu imetikisika. Bwana asifiwe. Hatuna hope, tuna doubt, tuna mama, tuna complain. Bwana asifiwe. Mpaka hata Yesu akitaka kutumia naangalia, acha leo nitumie Philip. Akiangalia Philip hapa kuna doubt, kuna complain, kuna mama, kuna yani amejaa. Yani hata akitaka kutumia anauliza nitaanzia wapi? Yani uko kila kitu. Complain ni yako, discouragement ni yako, kukasirika ni wewe, sijui fear ni wewe. Bwana asifiwe. Kila kitu ni wewe. Bwana asifiwe. Naomba uandike faith. Ikishuka hivi. Bwana, ikishuka hivi faith. Andika F I A I T H ikishuka. Kwa F andika full. Kwa A andika assurance. I andika in the heart. In alafu T andika the alafu H andika heart. Bwana asifiwe. Imani ni kukuwa na uhakikisho kwa moyo. Bwana asifiwe. Pia kwa hiyo F andika free. Umemaliza ya kwanza? Umemaliza? Ya kwanza nimesema ni full assurance. A ni assurance, I ni in, T ni the heart, H ni heart. Ya pili andika full, andika free, free access in the heaven. Free access in the heaven. Kwa F andika free, kwa A andika access, kwa I andika in, kwa T andika the heaven. Bwana asifiwe. So imani ni kukuwa na uhakikisho katika moyo. Bwana asifiwe. Though hautaona lakini unatarajia. Bwana asifiwe. So Yesu alikuwa anawaambia ukikuwa na imani na usidoubt. So inamaanisha unaweza kuwa na imani na una doubt. Bwana asifiwe. Nisikie inasema yangu, inasema and he said to them, because of your littleness of your faith. Ni hapo kweli. Bwana asifiwe. Matthew 21:18 verse 20 inasema, and he said to them, because of the littleness of your faith, for truly I say to you, if you have faith as a mustard seed. Kuna nyumba yenye imesema if you have faith na usidoubt. Bwana asifiwe. Utaambiwa hii mlima toka na itatoka. Bwana asifiwe. Utakemea magonjwa na itatoka. Bwana asifiwe. So unahitaji imani. Bwana asifiwe. Unahitaji imani. Bwana asifiwe. Hauwezi enenda bila imani. Bwana asifiwe. Amen. Verse 22 inasema Matthew 21:18. Matthew 21:18. Now in the morning, when he returned to the city, he became angry. And seeing a lone fig tree by the road, he came to it and found nothing on it except leaves only. And he said to it, No longer shall there ever be any fruit from you. And at once the fig tree withered. And seeing this, the disciple marveled, saying, How did the fig tree wither at once? And Jesus answered and said to them, Truly I say to you, if you have faith and do not doubt. So unaweza kuwa na imani na una doubt. Bwana asifiwe. So Biblia inasema Yesu akawaambia ukikuwa na imani na usidoubt. Naomba mtu anisomee kwa Kiswahili verse 21. Matthew 21:21.
Yesu akajibu
Amen. Bwana asifiwe. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini. So ukiomba katika sala na usiamini utapokea. Nikisema hivyo sidhani kama nitakuwa nimesema wrong. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema and all things you ask in prayer believing you shall receive. Na opposite ni ukweli. Bwana asifiwe. And anything you shall ask in prayer and do not believe, you shall not receive it. Bwana asifiwe. So unaweza omba lakini usipokee. Amen. Unaweza funga 21 days lakini usipokee. Bwana asifiwe. Unaweza omba 40 days lakini usipokee kwa sababu ya imani yako. Bwana asifiwe. Biblia inasema the just shall live by faith. Wenye haki wataishi kwa imani. So bila imani Mkristo hauwezi ishi. Amen. Bila imani Mkristo utaomba lakini isitendeke. Bwana asifiwe. Unahitaji imani katika hiyo ndoa yako. Bwana asifiwe. Tunahitaji imani katika kanisa. Amen. Hata ukitoa shilingi 10 yako bila imani hatutajenga kanisa. Lakini ukitoa shilingi 1 na imani tutajenga. Bwana asifiwe. Yeye 10 yako hiyo itajenga kanisa. Bwana asifiwe. Kama uko na imani. Amen. Biblia inasema imani kwanza. Amen. Biblia inasema ukiomba lolote, ukiamini utapata. Bwana asifiwe. So nikitoa 10 yangu na imani kanisa tutajenga. Bwana asifiwe. Lakini nikitoa hata milioni 1 na sina imani, hatutajenga. Bwana asifiwe. So tunahitaji imani. Bwana asifiwe. Kama mama unahitaji imani katika hiyo ndoa yako. Bwana asifiwe. Unahitaji imani katika hiyo kazi yako. Bwana asifiwe. Because without faith it is impossible to please God. Amen. Tuko pamoja ama tumepoteleana? Tunahitaji imani. Bwana asifiwe. Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Yesu akawaambia hata mkikuwa na imani unaweza ambia hii mlima toka na ikatoka. Bwana asifiwe. Ukikuwa na imani unaweza kuponya kansa. Bwana asifiwe. Ukikuwa na imani unaweza omba hata mvua inyeshe kama Elijah na ikanyesha. Bwana asifiwe. Lakini bila imani it is impossible to please God. Bwana asifiwe. Nikuulize, kwa nini shetani alimjaribu Job? Bwana asifiwe. Mungu alimwambia usimuue. Bwana asifiwe. Shetani akachukua kila kitu. Ni kwa nini? Kwa sababu alitaka imani yake iondoke. You can imagine sasa uko na gorofa iende, gari iende, watoto waende. Unaona hiyo imani yako itakuwa intact? Bwana asifiwe. Bado utaendelea kuomba vile ulikuwa unaomba. Imani, gari imeenda, nyumba imeenda, watoto wameenda, biashara zimeenda, yaani kila kitu imeenda. Bwana asifiwe. Sijitendo hapo kwa kona uanze kuimba unifinyange. Bwana asifiwe. Yaani kila kitu imeenda. So aim ya shetani kwa Ayubu ilikuwa ni kuchukua imani. Na alikuwa anajua akishachukua imani ya Ayubu, Ayubu atamkufuru Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Ayubu akasema, mbona ningoje tu mazuri kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mbona mabaya pia tusitarajie kwa Mungu. Bwana asifiwe. Akasema imani yangu itasimama, kwa kuwa nilikuja uchi nitarudi uchi. Bwana asifiwe. Hakuruhusu imani yake ichukuliwe. Bwana asifiwe. Hakuruhusu imani yake ikakuwa ikatikisika. Amen. Mpaka mwili wake ikakuwa na vinonda. Bwana asifiwe. Ule mtu mwenye alikuwa tajiri, Bwana asifiwe. Ule mtu mwenye alikuwa anajulikana mashariki, Bwana asifiwe, nao amebaki bure. Bwana asifiwe. Hana lolote, hana watoto, hana mbuzi. Amen. Ukisoma hiyo Ayubu, Biblia inasema Ayubu ndiye alikuwa the richest in the east. Amen. Alikuwa na makamels, alikuwa na makondoo. Bwana asifiwe. Alikuwa na watoto warembo. Bwana asifiwe. Lakini shetani alikuja kuiba imani. Bwana asifiwe. Akaiba imani, akachukua watoto. Bwana asifiwe. Akataka tu achukue imani ya Ayubu, lakini Ayubu akasema, katika shida yangu my Redeemer lives. Bwana asifiwe. Mungu wangu bado anaishi. Amen. Katika shida yako Mungu wako bado anaishi. Amen. Hajakufa. Bwana asifiwe. Hajaenda, si mteja, bado anaishi. Bwana asifiwe. Usiruhusu imani yako ikachukuliwa.
Amen. Ayubu alisema naweza kuwa nimepoteza kitu, lakini Mungu wangu sijampoteza, bado yu hai. Amen. Na bado atanitetea. Bwana asifiwe. Na kama alinipa watoto, ana uwezo wa kunipea tena. Kama alinipa kazi, ana uwezo wa kunipea tena. So sitatetemeka. Bwana asifiwe. Imani yangu itatoka. Bwana asifiwe. Hata kama mwili wangu imejaa vinonda, bado naendelea kumtumainia. Bwana asifiwe. Hakuruhusu imani yake ikachukuliwa, hakuruhusu imani yake ikatikisika. Bwana asifiwe. Alisema Mungu wangu bado anaishi. Amen. Haijalishi nini umepoteza katika maisha, aliyekupa bado yupo. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako aliyekupa bado yupo. Aliyekupa bado ana provide, hajakufa, bado anaishi. Biblia inasema halali wala hasinzii. Amen. Anafanya njia hata katika bahari. Amen. So aliyekupa bado anaishi. Bwana asifiwe. Haijalishi hali gani unapitia, haijalishi umefinywa finywa, yani shetani amekufinya kwa kona, yani ukisoma 1 Corinthians, I think 4. 1 Corinthians, though ikukuwa kwa my 1 Corinthians, I think 1 Corinthians. Amen. Haijalishi umefinywa finywa na shetani, bado Mungu anaishi. Oh, ni 2 Corinthians 4:8. Inasema, we are afflicted in every way, but not crushed, perplexed, but not despairing, persecuted, but not forsaken, struck down, but not destroyed, always carrying about in the body the dying of Jesus, and the life of Jesus also may be manifest in our body. Bwana asifiwe. We are afflicted in every way. Bwana asifiwe. Shetani amekuafflict in every way. Bwana asifiwe. Akakucrush in every way. Yaani akakudestroy mwili yako. Bwana asifiwe. Akadestroy watoto wako. Bwana asifiwe. Lakini bado unahitaji kusimama kwa sababu our Redeemer bado anaishi. Bwana asifiwe. The one who provided for you yesterday shall provide for you today and tomorrow. Bwana asifiwe. Usiruhusu imani yako ikachukuliwa. Amen. Mwenye alikuponya jana ana uwezo zaidi ya kukuponya leo. Bwana asifiwe. Mwenye alikupa tajiri jana ana uwezo wa kukupa leo. Bwana asifiwe. Mwenye alikupa watoto anajua kesho yake watakuwa aje. Bwana asifiwe. So usikae ukikuwa imani yako ikishushika ukiwaza, hey, watoto wangu, watoto wangu. Bwana asifiwe. Mwenye alikupa anajua sababu kwa nini alikupa. Amen. Tukue kama Ayubu. Bwana asifiwe. Amen. Tukue kama Ayubu. Bwana asifiwe. Alisema, mbona tunatarajia mazuri tu? Hata mabaya pia tutarajie. Bwana asifiwe. Na katika hiyo mabaya usiruhusu imani yako ikatikiswa. Bwana asifiwe. Katika hiyo huzuni usiruhusu imani yako ikatikiswa. Amen. Let your faith remain intact. Bwana asifiwe. Na utashuhudiwa baadaye. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema kwa imani wazee wa kitambo wanashuhudiwa mpaka leo. Amen. Kwa imani unaweza omba lolote na ukapewa. Bwana asifiwe. Kwa imani unaweza bisha na ukafunguliwa. Bora usidoubt. Amen. Rule number 1, don't doubt. Ukidoubt imeenda. Amen. Imeenda. Hata kama umeomba 10 hours, haijalishi. Hata kama umeomba 100 days, haijalishi. Ukidoubt tu, hiyo maombi inakuwa bure. Amen. Sema nimesema ni Biblia. Amen. Yesu aliambia wanafunzi wake, ukikuwa na imani na usidoubt. Bwana asifiwe. Kudoubt kwa Kiswahili?
Usikuwe na shauku. Amen. Ukiwa na imani na usikuwe na shauku, utapata. Amen. Utapata. Amen. Utashinda. Bwana asifiwe. So unahitaji imani katika hiyo majaribu yako. Bwana asifiwe. Wajua, Christian of today, that's why ukiingia church unapata empty, empty chairs. Ni kwa sababu shetani ameshachukua imani. Shetani anakuambia usipoenda job utakula. Bwana asifiwe. Shetani anakuambia ukienda church, kwa nini unaenda? Si wale wenye wako nao ndio wanafaa waende. Bwana asifiwe. Anakuambia kwa nini unaenda church? Haujui hauna hii, haujui hauna ndoa, haujui hauna watoto, haujui hauna kazi, mbona unaenda? So ukikuja tu hapa unakuja, si tunaonanga tu unapiga tu makofi unaimba, lakini tukiingia kwa akili imani hakuna. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaomba na hatujibiwi. Bwana asifiwe. Biblia inasema kabla hamjaomba nishajua na najibu. Lakini mbona sikia leo tunafunga 10 days na hali ni the same? Bwana asifiwe. Mbona tunafunga 100 days na hali ni bado ile ile? Bwana asifiwe. Mbona tunaombea mvua na mvua inyeshi? Na Elijah aliombea mvua na ikanyesha. Mbona pia sisi tusiombee mvua na ikanyesha? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu imani imeenda. Amen. Shetani ameshakuhubiria. Unajua unanga hata nguo. Unajua hata unanga hata gorofa. Unajua hili, unajua hile. Bwana asifiwe. Kwani hauoni mwenzako anakula nyama na wewe unakula sukuma? Sio ukikuja hapa, hata kikwambia kwa inua mkono, mkono imechoka. Nainulia tu hapa. Bwana asifiwe. Yaani umechoka tayari. Bwana asifiwe. Wakikwambia dance, umekaa tu. Unawaza, hata nikidance naenda kula nini? Bwana asifiwe. Hata nikidance sina kazi. Hata nikidance nyumba inafungwa. Bwana asifiwe. Wakikwambia inua mkono, iko tu hapa. Wakikwambia dance, yaani umekuja kwa nyumba ya Mungu umechoka kwa sababu imani imeenda. Bwana asifiwe. Injini ya mwili imeenda. Nimekwambia kukosa imani ni kama gari yenye ina engine. Gari bila engine haiwezi enda. Ndio sijaiendesha gari, lakini naamini gari bila engine haiwezi enda. Bwana asifiwe. So Mkristo bila imani hauwezi enda. Bwana asifiwe. Mkristo bila imani hauwezi fanikiwa. Amen. Ndio maana unapata empty chairs kwa kanisa. Amen. Kwa sababu shetani amecrush wa Kristo. Amewapepelex. Bwana asifiwe. Yaani amewaweka chini. Bwana asifiwe. Hata Mkristo akiomba, kitambo ulikuwa unaomba 10 hours. Bwana asifiwe. Ni kama Januari huwa mtu kwa hiyo kesha ya kuamkia mwaka, ya kufungua mwaka, mtu unaomba, unaandika chini, Mungu, hii mwaka nahitaji nioe, hii mwaka nahitaji nijenge ghorofa, hii mwaka nahitaji niuze mahindi gunia 20. Lakini siku ya leo tunamaliza the first half. Hauja achieve anything. Hata ukikuja hapa hauna sababu ya kuimba, kwa sababu uliandika hii mwaka nataka nikuwe na kazi, na saa hii hauna kazi. Bwana asifiwe. Hali imegeuka from the bad to worse. Bwana asifiwe. Yaani tuangaliwa saa hii mambo imebadilika kabisa. Bwana asifiwe. Uliandika hii mwaka nataka nifanye harusi, lakini ukiangalia sasa kwa akaunti yako hata 10 bob hakuna. Amen. Yaani imani yako imeshashushika. Bwana asifiwe. Sasa unajiuliza, tunaingia the second half. Sina kazi, sina ndoa, sina nguo, sina gari, sina ghorofa. Kwa nini niende church? Wacha tu nikae. Bwana asifiwe. Wacha tu, wacha ule aende. Yeye anakuangalia, wacha aende. Bwana asifiwe. Yaani shetani ameshaiba mawazo yako, anakuhubiria. Anakuambia kwani haujuangi hauna? Haujuangi haunanga gari, haujuangi haunanga ghorofa, haujuangi mahindi inaharibika kwa shamba, haujuangi mvua inyeshi. Amen. So shetani ameiba imani yetu. Tukikuja tu hapa, yaani tuko tu lakini ni empty. Yaani hakuna akili, empty. Akikwambia uimbe hata unaweza, yaani akili imeshaenda. Bwana asifiwe. Yaani unawaza tu kesho mahindi yangu inaharibika. Bwana asifiwe. Aliyekupa uwezo wa kupanda anajua unahitaji hiyo mahindi kuvuna. Bwana asifiwe. So usiruhusu imani yako ikashushika. Amen. Aliyekuwezesha kupanda anajua unahitaji mvua. Bwana asifiwe. So anaenda kufanya the impossibility into possibility.
Works for good for those who love God. Bwana asifiwe. So hivi inatendeka sasa ni kuambia Mungu asante na kusimama imara kama Elijah na kuambia Mungu lazima mvua inyeshe. Amen. Ni kusimama imara kama Elijah. Mbona Elijah aliomba Mungu mvua ikanyesha, na mimi nisiombe Mungu mvua inyeshe? Ninayo uwezo lakini imani ndio hakuna. Amen. Asubuhi ya leo ruhusu imani yako ikuwe imara. Amen. Amen. Naomba tusome kitabu cha Luke. Amen. Mnajua ile story, sasa juzi tu tulihubiriwa ile story ya wale watu wanne waliokuwa wamebeba ule mtu ambaye alikuwa mgonjwa, walikuwa wamembeba wampeleka Yesu amponye. Bwana asifiwe. Nikidhani mnajua hiyo story, nimepoteza sijui ni verse gani, but iko kwa Luke. Bwana asifiwe. Wale watu walikuwa wamebeba ule mtu wanampeleka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Ni nini ilisaidia huyo mtu kuponywa? Bwana asifiwe. Ni nini ilisaidia mtu kuponywa? Si ni imani. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Imani ya wale watu wanne ndio ilisaidia ule mtu kupona. Bwana asifiwe. Yesu aliwaambia imani yenu ndio imewaponya. Bwana asifiwe. Aliona imani ya wale watu waliokuwa na wale wabeba ule mtu. Bwana asifiwe. You can imagine, kama wangekuwa hawana imani, hawangechukua ile hatua ya kuchukua huyo mtu waende wabomoe juu. Na huyo mtu labda alikuwa mzito, labda alikuwa na kilo 90, wakaenda wakabomoa juu wakamteremusha. Wangechukua hiyo hatua. Bwana asifiwe. You can imagine ukapanda na mtu akiwa na kilo 90 mpaka juu ya roof. Bwana asifiwe. Ukatoboa, ukamsukuma chini. Bwana asifiwe. Hao watu walikuwa na imani. Bwana asifiwe. Na Yesu akawaambia kwa sababu ya imani yenu ndio amepona. Bwana asifiwe. Hakuwaambia kwa sababu mmeng'ang'ana kumbeba. Bwana asifiwe. Hakuwaambia kwa sababu mmekuja kupitia juu. Bwana asifiwe. Aliwaambia kwa sababu ya imani yenu ndiye amepona. Bwana asifiwe. Tutaenda kuandika what happens when faith fail or shaken. Nini inafanyika wakati imani yako imechukuliwa ama imani yako imetikisika? What happens when faith fail or shaken? Number one, you fear. Amen. Unaogopa. The opposite of faith is fear. Amen. So kama huna imani, unaogopanga tu. Bwana asifiwe. Ni kama kuna mama alikuwa anatuambia ati yeye aliona wamama wengi wanashikwa na kansa. Akakaa hivi akapiga hesabu, shetani akaiba mawazo yake, akamwambia, he, hauoni nani amekufa na kansa? Kwa kanisa by the way tulipoteza watu wanne ambao walikufa na kansa, worshipers. Bwana asifiwe. So huyo mama akakaa akawaza, mke wa mchungaji akawaza, kwa nini hawa watu, huyu amekufa, huyu amekufa, huyu amekufa. So akakaa akaweza akapiga hesabu akasema wacha niende nipimwe, labda hata mimi naweza kuwa na kansa. So akaenda akapimwa. Vile alienda kupimwa akaambiwa miaka 20 hivi utakuwa na kansa. Wakaambia sasa hauna, lakini baada ya miaka 20, yani tuna guess, baada ya miaka 20 hivi utakuwa na kansa. Bwana asifiwe. So huyo mama alikuwa anatuambia alitoka huko kama ameshushika, yani hata hana hopes tena. Bwana asifiwe. Though hana kansa, lakini ameambiwa baada ya 20 years kansa inaweza mshika. Na hii tu kwa sababu ya uoga, kwa sababu aliona wamama wanakufa na kansa, akasema hata mimi naenda kupima. Bwana asifiwe. Na akamwambia baada ya miaka 20 hivi, tukikuangalia tu vizuri, baada ya miaka 20 hivi utakuwa na kansa. Bwana asifiwe. Huyo mama anasema alitoka huko amesweat, yani hana hopes, yani amesahau ni mwombezi, yani amesahau his position, her position, yani alikuwa amerudi chini. Bwana asifiwe. Ndio maana akaenda akakaa akajiuliza, baada ya 20 years Naweza, si niko nayo, naweza kuwa nayo. Bwana asifiwe. So aliogopa. Bwana asifiwe. Wakati hauna imani unaogopa. Bwana asifiwe. Unaweza kusema kuna wengine walikufa na ajali, mimi sitembelei gari. Bwana asifiwe. Unaweza kusema nani alifanya hii akapata hii, mimi sifanyi hivyo. Bwana asifiwe. So unaanza kuogopa. Bwana asifiwe. Ni kama wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Waliogopa. Bwana asifiwe. Walipofika katika, walikuwa wanaenda katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Wakaangalia mbele kuna maji, kando kuna mlima. Bwana asifiwe. Nyuma kuna maadui. Biblia inasema waliogopa. Bwana asifiwe. Na wakati waliogopa walilalamika. Bwana asifiwe. Wakasahau yule Mungu aliyewaua wa Misri na mapigo 10. Amen. Wakasahau yule Mungu aliyewaokoa na hiyo uwezo. Bwana asifiwe. Waliogopa. Bwana asifiwe. Wakanung'unika, wakaambia Musa, kwa nini ulitutoa Misri tukuje tukufie hapa? Musa, kwa nini ulifanya hii? Musa, kwa nini, kwa nini? Bwana asifiwe. Ndio Wakristo leo tunaogopa. Amen. Ukishaogopa unaanza kulalamika. Hey, mbona mimi siko kama fulani? Hey, mbona mimi sijajenga? Hey, mbona kanisa yetu si cathedral? Bwana asifiwe. Unaogopa. Bwana asifiwe. Unasahau kuna Mungu anayeweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ukiogopa unasahau Mungu. Bwana asifiwe. Waisraeli waliogopa, na waliogopa wakasahau Mungu aliyepiga wa Misri na mapigo 10. Bwana asifiwe. Wakaangalia maji, wakaona hii maji inatuua, na kama maji haituui adui atatuua. Bwana asifiwe. Hawakujua kuna Mungu anafanya njia. Amen. Wakati unaogopa haujui kama kuna Mungu anayefanya njia baharini. Bwana asifiwe. Anafanya njia jangwani. Amen. So wana wa Israeli waliogopa, na waliogopa walinung'unika, na walinung'unika hawakufika katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. So wakati unaogopa unanung'unika, ndio maana ufikii malengo yako. Bwana asifiwe. Labda uliandika hii mwaka nataka nipande mahindi eka 20. Bwana asifiwe. Labda uliandika hii mwaka nataka nifungue mabiashara kadhaa na kadhaa. Bwana asifiwe. Lakini umefika mahali umeanza kuogopa. Umeona mvua inyeshi, umeanza kuogopa. Unaanza kusema, he Mungu mahindi yangu, he Mungu mboga, he Mungu uchumi. Unaogopa. Bwana asifiwe. Unasahau kuna Mungu anayefanya njia pasipokuwa na njia. Amen. Nakwambia asubuhi ya leo usiogope. Bwana asifiwe. Kuwa na imani, aliyetenda jana atatenda leo. Amen. Usiogope. Amen. Kuna mtu katika Biblia aliogopa, though alikuwa mfalme, Saul, King Saul. King Saul alipoona Daudi anasifiwa, Daudi ameua 10,000, mimi nimeua 1,000. So Saul akaogopa. Bwana asifiwe. Tunaona Saul aliogopa, akaanza kupanga mauaji. Bwana asifiwe. Akaanza kupanga kudestroy Daudi. Bwana asifiwe. So Saul aliogopa. Wakati unaogopa, unaanza kupanga vitu yenye hakuna kwa akili. Amen. Asubuhi ya leo usiogope. Utaupita katika bahari, utaupita katika moto. Biblia inasema hayata kugharikisha. Amen. Tunaona Saul aliogopa. Na aliogopa tu kwa sababu Daudi alisifiwa. Amen. Kwa sababu tu wana wa Israeli walisema Daudi ameua makumi elfu na Saul ameua 1,000. Bwana asifiwe. So Sauli akaogopa, akaanza kupanga panga vitu yenye hakuna, akaanza kupanga mauaji. Bwana asifiwe. Akaanza kupanga kudestroy Daudi. Bwana asifiwe. So aliogopa. Wakati unaogopa, mawazo yako inakuwa shift. Bwana asifiwe. Unaanza kuwaza, hey, unaanza kupanga plan B. Bwana asifiwe. Unasahau kuna Mungu mbinguni. Amen. So number one, when your faith is failed or shaken, you fear. Hata homa tu unaanza kuogopa. Hey, labda hii ni Ebola. Yaani hata ukisikia kauvimbe hapa, hey, hii ni kansa. Yaani umeshaogopa. Bwana asifiwe. Ukianza kuona mguu ni uchungu, hapa Ni pressure. Bwana asifiwe. Ama ni kisukari. Bwana asifiwe. Yaani umeshaogopa. Unaweza tu kujihubiria vitu hakuna. Bwana asifiwe. Ama ni sukari. Ukiona kitu imeanza kufura hapa, ama ni goita. Bwana, yaani unaogopa tu, homa tu, unaanza kusema acha niende kwa daktari, labda niko na Ebola. Bwana asifiwe. Ama niko na corona. Bwana asifiwe. Hiyo wakati ya corona mtu alikuwa akishikwa na homa, anaanza tu kuwa na uoga. Though hajaambiwa ako na corona, ni homa tu. Bwana asifiwe. So wakati hauna imani unaogopa ogopa tu. Hata ukitembea unaogopa tu. Hata unaogopa tu jirani yako. Bwana asifiwe. Ama ndio jirani yangu ananiroganga. Labda hata jirani yako si mchawi, lakini kwa sababu unaogopa. Asubuhi nilienda kazi. Nilipokuwa naenda kazi, nilikutana na Eva. Na baada nilikutana na Eva sijauza. Ama Eva anakuanga. Ama Eva ni Bwana, yaani unaweza tu kujijazia. Nilipokuwa naenda kazi, nilikutana na pusi nyeusi. Na vile nilikutana na paka nyeusi, sijauza. Unajua mimi nakuanga na shida moja. Nikikutana tu na mwanaume nikienda sifanikiwangi. Yaani umeshaogopa. Bwana asifiwe. Umesahau kuna the provider. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Unahitaji imani. Bwana asifiwe. Ukikuwa na imani, haijalishi utakutana na nini. Unaweza kutana na paka nyeusi na ukaenda ukafanya maelfu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Do not fear. Biblia inasema usiogope. Ujapopita katika moto hautaungua. Ujapopita katika maji hayatakugharikisha, kwa kuwa niko na wewe. Bwana asifiwe. Mungu ako na wewe. Ni vile tu muoni, ni vile tu imani yako hakuna, ndio maana umuoni. Ako tu hapo hapo. Bwana asifiwe. Ako tu hapo anakuambia njoo, lakini kwa sababu umeona mawimbi kama Petero umeanza kuogopa. Bwana asifiwe. Namba 2, kwa sababu ya muda. Wakati imani yako inakoma, unaanza kupigana unnecessary battles. Unaanza kufight unnecessary battles. Bwana asifiwe.
Amen.
Like Saul. Bwana asifiwe. Wakati Sauli, Daudi alisifiwa, Sauli akaanza kupanga. Na Daudi tu alikuwa mpigaji, anampigia tu gitaa. Bwana asifiwe. Sijui ilikuwa gitaa ama ilikuwa nini. Alikuwa tu anampigia. Bwana asifiwe. Lakini wakati Daudi alisifiwa, Sauli akaanza kupanga mauaji. Sauli akaanza kupanga vita. Bwana asifiwe. Though Daudi hakuwa na vita na yeye. Bwana asifiwe. Wakati imani yako inaondolewa, unaanza tu kupanga vita. Bwana asifiwe. Ukiona huyu ni vita. Ukiona huyu ni vita. Ukiona huyu ni, yaani unaona tu kama kila mtu ni adui yako. Bwana asifiwe. Ukienda kwa huyu, huyu anakuwa adui yangu. Ukienda kwa huyu, huyu ni adui. Hiyo ni wakati imani yako imechukuliwa, unadhani kupigana vita yenye hakuna. Hata kuna mtu labda hata ana shida na wewe. Bwana asifiwe. Kama Daudi hakuwa na shida na Sauli, lakini vile Daudi alisifiwa, Sauli akaanza kupigana vita yenye hakuna. Bwana asifiwe. Akaanza kuandaa kumuua Daudi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. 1 Samuel 18 verse 8. 1 Samuel 18 verse 8. Wakati hauna imani, unapigananga vita yenye hakuna. Unasahau Mungu alisema vita ni vyangu. Bwana asifiwe. Usipigane wewe, wacha mimi nikupiganie. Bwana asifiwe. Wakati hauna imani, unaanza kushika mkuki kupigana. Bwana asifiwe. Amen. Mwenye amepata, kwa sababu ya muda, atusomee 1 Samuel 18:8.
Basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza. Akasema,
Naomba msaidie microphone, sauti iko chini.
basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? 9. Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile.
Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. 11. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. 12.
Achia tu hapo. Bwana asifiwe. So Biblia inasema Sauli wakati alisikia Daudi amesifiwa, Daudi ameua 10,000 na Sauli ameua 1,000. So Sauli akaanzisha vita, akaanza kupigana unnecessary fights. Bwana asifiwe. So Daudi alikuwa anacheza kinubi na Sauli kwa mawazo yake akawaza kumumaliza. Bwana asifiwe. Akasema huyu ni adui yangu. Bwana asifiwe. Imani ya Sauli ilikuwa imeshachukuliwa. Bwana asifiwe. So Sauli akaanza kupigana unnecessary fight. Bwana asifiwe. Akaanza kuona Daudi ni adui. Amen. Na akasahau kwamba Daudi ndiye alimsaidia kuua Goliathi. Bwana asifiwe. Number 3, when your faith fail, you forget your position. Unasahau your position. Unasahau Kiswahili? Unasahau nafasi yako. Bwana asifiwe. Wakati imani yako imechukuliwa, unasahau nafasi yako. Bwana asifiwe. Unasahau kama wewe ni mwintercessor kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Unasahau nafasi yako. Amen. Tunaona Sauli alisahau nafasi yake. Alisahau yeye ni mfalme wa Israeli na akasahau kuwa Daudi ni a mere shepherd. Bwana asifiwe. So wakati imani yako inachukuliwa, unasahau tu nafasi yako. Unaanza tu kuwaza vita. Bwana asifiwe. So Sauli alisahau kuwa yeye ni mfalme na akaanza kupigana na Daudi ambaye Daudi alikuwa mchunga kondoo. Amen. So wakati imani yako inachukuliwa, unaanza hata kusahau nafasi yako katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Mawazo yako inakuwa imechukuliwa. Amen. Unasahau kuwa wewe ni intercessor. Unasahau tunakuhitaji hapa hapa kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Unasahau kuwa ni mwimbaji. Unasahau kuwa ni mchungaji. Bwana asifiwe. Unaanza tu kuwaza vita. Bwana asifiwe. Wewe unasahau nafasi yako. Wewe unasahau kile kibali ambacho Mungu amekupea. Bwana asifiwe. Unasahau neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Unasahau baraka za Mungu. Amen. Tunaona wana wa Israeli walisahau. Bwana asifiwe. Wakati imani yako imechukuliwa, unakuanga tu msahaufu. Kila kitu unasahau. Mungu alikuponya jana, leo umekuwa mgonjwa. Unaanza kutafuta miti. Kwa nini? Bwana asifiwe. Mungu alifanya njia jana, leo hauna njia. Unaanza kusahau kuna Mungu anafanya njia. Bwana asifiwe. Wakati Peter imani yake ilishushika, alisahau ya kuwa Yesu ako mbele. Amen. Alisahau Yesu aliyemwambia njoo ako mbele. Bwana asifiwe. Wakati imani yako inachukuliwa, wewe unasahau ile baraka ambaye Mungu amekufanyia. Amen. Wewe unasahau ile uponyaji Mungu alikuponya. Amen. Wewe unasahau ile way ambaye Mungu aliprovide for you. Amen. Unaanza kuwaza shida moja. Labda haujafaulu mtihani kupata nini, hujafaulu mtihani, na labda Mungu jana alikuponya. Bwana asifiwe. So unasahau ile Mungu alikuponya jana, unaanza kufocus na hii problem uko nayo sahi. Bwana asifiwe. Unasahau ile Mungu aliyekutetea jana, unaanza kufocus na hii problem. Bwana asifiwe. You can imagine kuna watu wengi wanaendanga kwa hospitali hawarudi, lakini Mungu amekupatia neema, wewe umeenda na umerudi. Bwana asifiwe. Kuna mtu alipita katika ajali hakupona, lakini Mungu amekuponya wewe. Bwana asifiwe. Yaani wewe unasahau tu kila kitu. Bwana asifiwe. Unaanza kufocus na problem moja yenye Mungu hajatenda. Mungu unajua hujanitendea hii. Mungu unajua hujanipea kazi. Hujanipea kazi. So nimesahau afya pia ni important. Bwana asifiwe. Bila afya huwezi fanya kazi. Mungu akupatia kazi na huna afya utafanya? Bwana asifiwe. Kuna mtu ako na kazi kubwa lakini ako katika hospitali amelala, hata hawezi fanya.
Bwana asifiwe. So wakati imani yako inachukuliwa, wewe unasahau tu kila kitu. Bwana asifiwe. Unasahau jana ulipita kajali, watu wote wakakufa, wewe ukabaki. Unasahau jana Mungu alikupatia chakula ukakula mpaka ukabakisha. Na kuna mtu mahali anaambia Mungu, nipe tu kidogo. Bwana asifiwe. Wakati imani yako inachukuliwa, wewe unasahau kila kitu. Wewe unasahau mazuri ya Mungu, unaanza tu kufocus na problem. Bwana asifiwe. Mungu hujatenda hii, Mungu hujanipea hii, Mungu unasahau lenye Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walisahau. Amen. Walikuwa tu kila saa wanasahau. Wakifika kwa jangwa wanasahau Mungu aliyewafanyia njia bahari Shamu. Waanza kuwaza jangwa. Wakifika kwa jangwa wanakumbuka, he, kumbe hatuna chakula. Wanasahau yule Mungu aliyopigania jana kwa upinde wa jua. Bwana asifiwe. Wanaanza kufocus na hiyo problem. Bwana asifiwe. Na wakati una focus na problem, unaanza kumama. Na wakati una mama, una die prematurely. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walikufa physically, but sisi tunakufanga spiritually. Nikuulize, yesterday ulikuwa unaombanga 10 hours. Sasa hata dakika 5 unang'ang'ana mpaka maneno inakwisha, mpaka unaanza kusema Yesu shindwa. Yaani maneno imeisha. Unatafuta huko maneno hakuna. Mpaka tunaanza kuweka mandimu nyakuna kanta bila kiria. Kanta bila. Yaani kitambo ulikuwa unaweza pewa nafasi ukaomba 3 hours non-stop. Lakini sasa hivi tukikupatia dakika 2 unaanza kuingiza kinyakuna kanta bila kiria. Oh, amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Yaani maombi imeisha. Bwana asifiwe. Yaani ile upako imeisha. Bwana asifiwe. Wakati unasahau baraka za Mungu, huwa unalalamika. Na ukilalamika unakufa, ni vile hujui. Bwana asifiwe. Kitambo ulikuwa unaingia kanisa saa 12, saa hii saa 5. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu imani yako imechukuliwa. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Wakati imani yako imechukuliwa, unaanza kuwaza plan B. Plan B. Mvua inyeshi, nafanyaje? Yaani unaanza kucook. Bwana asifiwe. Mungu hakujanipea chakula. Ama niibeko, ama niende korodi. Bwana asifiwe. Ama niende korodi. Si pia ni wanadamu kama mimi. Bwana, ama niende korodi. Bwana asifiwe. Hata kuiba mara moja si mbaya. Mungu atanisamehe. Bwana asifiwe. So unaanza kuwaza vitu, unatafuta plan B. Na ukitafuta plan B unajijustify. Bwana asifiwe. Sita Mungu unajua mimi sina kazi. Hata nikiiba tu kidogo Mungu atanisamehe. Yaani unaanza kujustify makosa. Na unaanza yani unatafuta plan B. Bwana asifiwe. Ukisoma 1 Samuel 28:7, wakati ambapo Sauli alikosa imani, ama wakati ambapo Sauli imani yake ilitikisika, tunaona Sauli alienda kwa mchawi. Bwana asifiwe. Nisomee, naomba nisomee 1 Samuel 28:7. Sauli alienda kwa mchawi, akasahau kuna Mungu mbinguni anajibu maombi. Bwana asifiwe. Akasahau kuna Mungu mbinguni ambaye bado hako alali wala asinzii. 1 Samuel 28:7. Amen.
Biblia inasema, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. 8. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda.
Kwa sababu ya muda, Bwana asifiwe. So Sauli alisahau yeye ni mfalme. Sauli alisahau kuna Mungu mbinguni. So Sauli akaenda kwa mchawi. Bwana asifiwe. Akaanza kuconsult a medium. Bwana asifiwe. Akaanza yaani anamwambia nifufulie Samuel. Bwana asifiwe. So akasahau kuna Mungu mbinguni ambaye anajibu maombi. Akaanza kuangalia wachawi, akaanza kuangalia plan B. Bwana asifiwe. Wakati imani yako imeondolewa, wewe unaanza kuanza plan B. Hata ukikumbuka wana wa Israeli wakati imani yao iliondolewa, wakaambia Haruni, huyu Mungu hatumuoni wala hatumsikii, Wala hata hatujai, yani hatumfeel. Wewe sasa Haruni, tutengenezee a golden calf. Bwana asifiwe. So wakati imani yako imeondolewa, wewe unaanza kwenda kwa mchawi. Bwana asifiwe. Wewe unatafuta plan B. Bwana asifiwe. Naomba tu nikuulize swali asubuhi ya leo. Tangia Januari, unajua Januari tarehe 1, our faith huwa inakuanga juu. Imani inakuanga juu sana. Bwana asifiwe. So sasa niko nakuuliza imani yako iko wapi? Januari inakuanga juu, kila mtu anakuanga na imani. Bwana asifiwe. Oh Mungu unahitaji gari. Oh Mungu unahitaji nyumba. Oh Mungu unahitaji ndoa. Oh Mungu unahitaji kazi. Lakini tunaingia the second half, ijatendeka. So imani yako iko wapi? How is your calf? Yaani imani ni kama mtoto mdogo anapozaliwa. Mtoto mdogo akizaliwa, wewe unaambiwa curve ya weight iende juu. Bwana asifiwe. Isi remain, yani isibaki hapo hapo. Bwana asifiwe. Ukienda kama mtoto umemzaa na weight inarudi nyuma, unaambiwanga uko na shida. Ama ukienda mtoto umemjifungua alafu hiyo weight yake ina yani haisongi. Yaani imebaki tu pale pale. Alizaliwa na kilo 3, leo ni mwezi wa 8 bado ako na kilo 3. Mwezi wa 10 3. Next year 3. Bwana asifiwe. Ni kama vile saa hii, yani uko tu pale pale. Yaani vile mtu umemzaa ako tu pale, asongi. Bwana asifiwe. So imani yako iko wapi? Bwana asifiwe. Imani yako inaenda hivi, your curve inaenda hivi ama imebaki intact ama inaenda hivi. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe unajua jibu. Bwana asifiwe. Anaomba tusimame asubuhi ya leo. Waambie tu Bwana asaidia imani yangu. Maana Biblia inasema bila imani it is impossible to please God. Bila imani hauwezi fanya chochote. Bila imani ukiomba hautapewa. Ambia tu Bwana nipe imani asubuhi ya leo. Haijalishi ni wapi imani yako ilifail. Haijalishi ni wapi imani yako ilitikisika. Ambia tu Bwana asubuhi ya leo nipe imani. Bwana asubuhi ya leo nipe imani. Hapo mwanzo ulikuwa unaweza omba 10 hours, lakini sasa hivi 5 minutes inakushinda. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo ulikuwa unaenda vizuri, lakini sasa hivi ni mawazo tu. Hapo mwanzo ulikuwa ulalamiki, lakini sasa hivi una focus kwa problem. Ambia tu Bwana nisaidie asubuhi ya leo. Bwana nisaidie asubuhi ya leo. Saidia imani yangu asubuhi ya leo Bwana. Rejesha imani iliyopotea. Rejesha imani iliyochukuliwa. Bwana tupe imani kama kitambo. Bwana tupe neema kama kitambo. Bwana simamisha imani yetu. Usiruhusu imani ikatikisika. Maana Bwana uliambia Peter, shetani ameomba akupepete kama ngano, lakini mimi nimekuombea. Bwana asubuhi ya leo tusaidie, tusipepetwe kama ngano. Tusaidie tusimame imara. Tusaidie Jehova imani yetu. Wacha imani yetu ibaki contact. Wacha imani yetu ibaki imara. Maana Bwana wewe unaishi. Kama Ayubu alisema, my Redeemer lives. Haijalishi nini unapitia sasa, haijalishi ni hali gani, your Redeemer still is alive. Mungu wako bado anaishi. Mungu wako bado toka enzini, bado anaishi. Bado ana uwezo wa kutenda, bado ana uwezo wa kuponya, bado ana uwezo wa kufanya njia. Mungu wetu halali, Mungu wetu asinzie, ana uwezo wa kufanya njia katika hiyo jangwa, katika hiyo mawimbi. Mungu wetu ana uwezo, haijalishi ni mawimbi gani, haijalishi ni kazi, haijalishi ni watoto, haijalishi ni mawimbi gani, Mungu anaweza. Haijalishi ni uchumi, Mungu anaweza. Our Lord is anaweza. Mungu wetu anaweza. Anafanya mambo yasiyowezekana, anafanya mambo yasiyowezekana katika macho ya wanadamu. Our God is able, our God is able, our Redeemer bado anaishi. My Redeemer lives, our Redeemer lives. Haijalishi ni jangwa gani ambayo unapitia asubuhi ya leo, mkombozi wako bado yu hai, mkombozi wako bado anaishi, mkombozi wako halali wala hasinzii. Mkombozi wetu anaishi asubuhi ya leo. Kuwa tuna imani, haijalishi ni jangwa gani unapitia, Mungu ana uwezo wa kufanya njia, anafanya njia asubuhi ya leo, hata kwa mradi wetu. Mungu ana uwezo wa kufanya njia hata katika kanisa hili. Mungu ana uwezo, Mungu ana uwezo. Usilalamike asubuhi ya leo, usikome kuja ibada. Mungu ana uwezo, hajalishi ni hali gani. Mungu ana uwezo, anasema niiteni, tumuite asubuhi ya leo, naye atatuitikia, atatuonyesha mambo makubwa mazito tusiyajua. Mungu ana uwezo. In the mighty name of Jesus. Mungu anasema katika neno lake, ombeni lolote nanyi nitawapa, ombeni lolote nami nitawapa, bisheni nami nitafungua, nitafuteni nanyi mtanipata. Ukimtafuta Mungu asubuhi ya leo kwa imani anapatikana, kwa imani anafanya njia, kwa imani anakutetea. In the mighty name of Jesus. Naomba tuwaimba.